Mtazamaji wa Kai News TV, karibu tena kwenye mwendelezo wa habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Jina langu ni Nestori Ruzalia. Mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali David Musuguri amefariki dunia leo Oktoba 29 mwaka 2024 jijini Mwanza alipokuwa akipatiwa matibabu. Jenerali Musuguri alikuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya Tanzania kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1988 wakati wa serikali ya awamu ya kwanza ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jenerali Musuguri alizaliwa Januari 4 mwaka 1920 huko Butiama mkoani Mara. Alitumikia nchi kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuanzia mwaka 1942 hadi mwaka 1988, akihitimisha uongozi wake kama mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa Tanzania. Baada ya kustaafu, Jenerali mstaafu David Bugozi Warioba Musuguri akiwa kijijini alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Butiama mwaka 1990 hadi alipomaliza madaraka yake mwaka 1991. Jenerali Musuguri aliongoza majeshi ya Tanzania katika vita dhidi ya Idi Amin Dada wa Uganda mwaka 1978 baada ya uvamizi wa eneo la Kyaka mkoani Kagera. Mapambano mengine na vita alivyoshiriki ni pamoja na vita kuu vya pili vya dunia, Battle of Madagascar, vita vya Kagera pamoja na Battle of the Simba Hills. Katika nyakati tofauti tofauti, Jenerali Musuguri amepata matibabu katika hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya wilaya ya Butiama, hospitali ya rufaa ya Bugando, hospitali ya jeshi ya Lugalo, hospitali ya taifa ya Muhimbili na hospitali zilizopo nje ya nchi kama vile Urusi, London, Uingereza, Ujerumani, Pretoria ya huko nchini Afrika Kusini pamoja na hospitali ya New Delhi nchini India. Ama kweli Tanzania imempoteza mzalendo wa kweli aliyejitoa maisha yake kulitumikia taifa toka enzi za ukoloni nchini Tanganyika na Tanzania kwa ujumla. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Jina langu ni Nestori Luzalia.